Wana, au sio? Ambao wanamfahamu D Voice kwa ukubwa zaidi.
Ya kweli kabisa, na leo umefika sehemu yenyewe kabisa na watu wenyewe umewakuta na kwa nyama sana.
Twenzetu unipeleke. Ndio hii ndio ilikuwa maskani yake, si ndio?
Ya, hii ndio ilikuwa maskani yake, ndio maana unaona kibao shikaji kibao amepoa.
Ilikuwaje? Nyama. Oya oya. Unyama na anko anko. Bana kwema. Kwa hiyo hapa kubwa kote mtaani hapa nafahamika.
Ya mtaani huu unaona mtaa wote ni wake ameutawala, alafu hapa ndo maskani yake. Ushaona? Kwa hiyo ndio maana kama ulivyoona washikaji wote wamepoa hapo, wametulia. Hao ni washikaji wake ambao anakaa nao sana daily.
Okay.
Yeah.
Hapa nani anamfahamu D Voice ni kiundaki ndaki in and out? Amemlea, yani amemkuza mdogo wake nini?
Yeah, hapo ukisema hivyo na wote wanamfahamu. Ushaona? Wote wanamfahamu ila anamfahamu zaidi ni huyu hapa.
Ah, mwamba anaitwa nani? Chaka, ni Chaka?
Yeah, anaitwa Chaka, Chaka, yeah. Ongea naye.
Ya, kuna mtu nilisikia ameita Chaka. Bwana niko na hapa kila mmoja hapa atabidi anyelezee D Voice anamfahamu kivipi, au sio? Bwana inakuwaje?
Da, kama kawaida vipi?
Uko poa?
Nipo fresh kabisa.
Bwana mdogo wetu ndio tayari yuko Wasafi. Wewe unamzungumziaje safari yake kuwa Wasafi?
Kwanza namwombea mema sana. Alafu kuna kitu kimoja nadhani nikasema nilichokihisi nahisi ndo wakati wake umemfikia. Ya kutokana na vitu ambavyo alikuwa anafanya na mimi akinionyesha na maisha ambayo alikuwa akiyapitia huku, alafu leo hii yani nasikia yupo sehemu kama hiyo anaenjoy kupitia mziki wake. Kwanza nabaki kufurahi kwa sababu hata back to back mwenyewe nikisema nikae niangalie naona mtu mmoja ana discipline. Yaani ukiona msanii anajitambua, mimi naamini popote anafika. Lakini leo hii unaweza kuja ukaangalia Temeke hapa jinsi tunavyoishi wasanii wengi wa Temeke. Upendo kwanza umekuwa loko. Upendo ni loko, watu hatupendani.
Angalia hapo.
Yani chuki zimekuwa nyingi. Lakini ukiangalia D Voice leo anataka kapita hapa, labda anatoka zake Skonga tu. Lakini ukakuta anajua huyu ni mkubwa. Wanakuta bro vipi bwana bro? Vipi? Bro bwana ngoma ngombe umesikia? Unaona huyu msanii mbona anasikilizwa sana na msanii.
Alikuwa anasalimia.
Anapita unajua anasalimia, unajua bro vipi? Unajua? Sasa unajua ukiangalia unaona huyu msanii mboni ana ukubwa fulani. Alafu mboni kuna fulani ujue anajitangaza ukubwa wakati ukubwa wa huyu akufikia. Alafu mboni vitu hivi huyu anakuwa afanyi, anafanya huyu. Umeona bwana? Sasa mwenyewe kama una discipline unakuwa unajua kumbe msanii fulani kinachombeba ni nidhamu. Unajua brother, sina yani sanaa yoyote nidhamu. Mimi mwenyewe nafanya muziki, lakini naweza nikasema kutokana na makuzi ambayo nilikuwa sijajua zimenishusha nidhamu. Yani nidhamu zangu ndio zimefanya mpaka leo nipo hapa. Kwa hiyo nikiona mwangalia D Voice huwa najifunza vitu vingi kwanza.
Wewe nidhamu zimekushusha kivipi mpaka usifike unapotaka kwenda?
Okay, yani nikisema nidhamu zimenishusha. Moja, unaweza ukakutana na mtu ambaye anakwambia mimi napenda kazi zako unavyofanya. Kwa hiyo mimi najitolea kukusupport. Nikisema nakusupport mimi sio bosi na ukamuelewa. Sawa bro, mimi nimekubali kusupport, lakini anakupa ahadi, mdogo wangu sihitaji kukuona kwenye show ambazo hazieleweki. Mdogo wangu sihitaji kukuona kwenye vigodoro. Umeona bwana? Lakini ukajikuta unajisahau kutokana na nidhamu zako mbovu. Bwana, sehemu fulani kuna mtu anaolewa, unajikuta unashika maiki unaanza kuperform wakati kuna mtu anatumia gharama zake kwa ajili yako. Umeona bwana? Sasa vitu kama hivi ndio tunazungumzia ni zamu. Na watoto wa Temeke wengi ndio maisha yao yamedundia hapo yani. Yaani umimi, mimi, yani mtu akipita mimi. Eti huyu kapewa gari mimi, huyu sijui kapewa nini mimi. Kuna watu washajitangaza, oh mimi nilipo Wasafi huko, kumbe waongo. Hapo Wasafi.
Nani huyo? Nani huyo alikuwa?
Sasa unajua mtu akamtaja jina akaona kama labda yeye kwa sababu ipo juu, leo hii unamtaja sehemu kama hii, anza akaona kama labda unamfagilia kwa sababu ana jina. Hapa mimi nipo kuja kumuongelea champion wangu. D Voice D Killer. Kwa hiyo unapomwongelea D Voice D Killer ukishirikisha chawa unakuwa unampa uzito. Utakie kutia chawa hapa. D Voice ni mtu ambaye nimeishi naye maisha mengi.
D Voice ni mtu wa namna gani? Tabia, makuzi. Wewe D Voice unafahamu kwa namna gani?
Ya D Voice kwanza ukisema hivyo, kwanza namfahamu, ukimtazama ni mtu ambaye kwanza ukimuona tu mwenyewe tu alivyo, unakosa ukijana ni mpole. Yaani unajua upole upo mpaka usoni eh. Yaani mtu ukimwangalia na huyu mpole huyu. Haya, tuache basi ule upole wake. Ana ile heshima ya kutambua huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo, huyu ni shina vipi, huyu. Sidhani kama kuna mtu hapa atakuja kusema mimi D Voice kaiko nitukana. Au D Voice mimi nilipita akanijibu dharau.
Au akanijibu nidhamu inaanzia usoni yani. Mtu unapomwangalia tu unaona huyu hapa ana nidhamu. Sasa ukiacha ule usoni, yani tukitoka ule usoni, D Voice mwenyewe anajua huyu mdogo, huyu mkubwa, huyu niishi naye vipi. Wapo wanamtania D Voice, ujue D Voice anapita anatoka zake huku, huu ndo mtaa wake D Voice. Njia zote anaacha njia huku. Hii ndo njia yake D Voice. Anatoka huku anapita anapita, akifika hapa na lazima atabasamu. Yule mtoto sasa Mungu alivyomjalia yule mtoto. Hajui sijui mimi nani, mimi nani. Ah, bro vipi? Unajua bwana, unamappreciate. Ah, mdogo wangu vipi bwana? Na wewe unakuwa unaongea naye huku na wewe unamchora umwangalie huyu ana umimi au huyu nani anajichukulia nani? Sasa kila ukimtazama unaona huyu mboni kajiweka kwenye fungo la watoto. Yaani anajua naye bado mdogo. Muona bwana, huyu mboni bado anajiheshimu, anajua huyu mkubwa wangu. Haya yote tisa labda utasema mimi nilikuwa namuona anapita tu hapa. D Voice tushakutana sehemu kwenye mambo ya mauzo ya duka. Mimi nimeenda kutafuta pamba, mdogo wangu naye kaingia mule, kuna nguo kaitaka. Sasa kilichotokea ile nguo anaitaka yeye na mimi ndo niloichagua. Sasa ikawa natajwa bei pale. Bwana hapa inatakiwa bwana hii nguo bei yake 25,000. D Voice akasema ah, hapana hiyo pesa mimi kiukweli sina hiyo pesa. Mimi kutoka ile nguo nilikuwa naipenda sana. Ikabidi nitoe ile pesa kununua ile pale nguo. Nikanunua. Lakini kataka kununua ile pale nguo, D Voice hakuonyesha kukasirika, hakuonyesha labda kucheka.
Hiyo ni miezi mingapi hiyo?
Ah, hiyo inafika sasa mpaka sasa hivi takriban hata miezi mitano mitatu.
Juzi juzi tu.
Ni nyuma tu hapo. Ni nyuma tu hapo wakati huo D Voice bado nadhani nikasema hapo shule hapo kashamaliza yani. Hapo shule kashamaliza kabisa hapo namuona mdogo wangu hata style zake anakuja kwenye performance ya msanii kama mimi ninavyokuwa nataka ujue. Mwanzo alikuwa anafanya kitu kikubwa lakini unapomtazama unaona huyu sio wa hivi. Lakini ukikutana D Voice wa leo alivyo tu, wewe mwenyewe utaogopa. Na kama wewe ulikuwa una chuki na yule kijana itakula kwako. Yaani nikiongea hivyo ujue unaweza kusema kwamba D Voice mimi hapa namfagilia, kumbe nampenda kwa sababu ana nidhamu. Tuache ule sijui mdogo wangu, tuache sijui namjua, tuache sijui baba yake mimi mjomba wangu, tuache sijui mama yake shangazi yangu, hivyo vitu tutoe. Tupo katika kumzungumzia mtu ubinadamu alivyoishi na wenzie.
Kuna story nilikuwa nasikia walikuwa wanashindana kuimba mtaani. Alikuwa tabia kama anawatisha wenzake hivi kwamba anaimba alafu anaperform kama anawatisha hivi kwamba bwana wewe uniwezi hata kama jamaa anajua.
Yeah. Bro, unajua D Voice alikuwa anajaribu kunitisha gari mimi. Unajua mimi nipo katika ubishi wangu wa muziki, D Voice yeye anajaribu kwa kufanya, lakini yani kama kanafika kanaanza kuimba, unaona kabisa huyu mtoto ana kitu. Ya huyu mtoto ana kitu. Kwa sababu mimi nafika hatua anaacha kuimba njia zake sasa anapita mpaka njia zako wewe. Hizo njia zako wewe unazoimba hizo, naye anaanza kuzitumia hizo njia. Anakutoa kwenye reli yule wakati unafanya, unaona huyu vipi huyu? Wakati anakutoa kwenye reli anarudi kwenye muziki wake. Ndio anakuua she. Yaani muziki ndio umekwisha hapo.
Mama hapa kaniambia alikuwa anakutisha kwenye kuimba.
Kashanitisha mara kibao.
Alikuwa nani kwenye kuimba, alikuwa anakutisha vipi yani?
Kwamba mbona style anayopita yeye na mimi ninayopita tofauti, kwamba yeye anapita style ambayo anawashawishi wanawake, watoto, wakubwa, mabibi, mababu. Mimi nitakuwa nang'ang'ania kwenye style ile moja ambayo ya masela tu, kwa sababu muziki wangu ni wa kisela tu. Kwa nitakuwa na deal kwenye style moja tu.
Sawa, na ulimuona D Voice kwamba kuna siku atakuja kuwa msanii mkubwa maybe?
Hilo nilitabiri kwa sababu kwa njia anazopita, kwa sababu anatuzidi si wote, kwa sababu wasanii Temeke tupo kibao, lakini kwamba dogo katuzidi kwa sababu kwamba kusema njia nyingine kwamba kapitia madrasa, si unajua ba sauti anayo. Kwamba yani vitu vingi sana ambavyo anavyo Dogo Janja ambavyo katuzidi sisi ambao wakubwa zake, lakini kwamba anazingatia kwamba nidhamu anayo, si unajua anaishi na kila mtu, na kwamba yani sina baya na Dogo Janja, yani siwezi kumuongelea baya kwa sababu anaishi maisha yote ambayo anatakiwa kuishi na mtu wowote, na anaweza kuishi na mtu wowote dogo, na ndio maana kafika alipofikia, ni kwamba siwezi kumuongelea baya Dogo Janja.
Zamani wakati D Voice anaanza kuimba, akupitia labda changamoto zote kwa mtaani watu yani kwamba dogo anakuwaje mdogo anaimba na nini?
Zilikuwa nyingi sana. Kuimba anaimba yule.
Anaimba yule, zilikuwepo.
Yule anaimbaje yule?
Zilikuwepo.
Unajua huyu mtoto mdogo si tukae tumsikilize yule. Yaani yule atuchawishi sisi yule. Yule si mtoto mdogo. Sasa wakati ule nasema yule mtoto mdogo, kumbe yule mtu ana madini. Unajua madini? Yaani madini, ukizungumzia madini, msanii lazima kwanza shule uende. Kwanza hilo kosa kwanza ulijue.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Sasa Temeke huko sisi wasanii wengi ujue. Da, yani sitaki kujitoa unajua. Na mimi mwenyewe nikiwemo yani. Wasanii wengi yani Skonga. Hapana, yani wakinichukia ni mahindi tu kiukweli.
Kweli, ni kweli kabisa.
Watu wamekimbia Skonga mshikaji wangu.
Ni kweli kabisa.
Sasa D Voice unaambiwa anapita anaenda shule, nyinyi si mnamuona?
Kweli.
Hawa kwa sababu sio naongea mimi, nyinyi mnamuona. Mtu anatoka huko anaenda na shule anarudi. Sasa kwa nini huyo mtu asiwe na uandishi bora? Kwa nini huyo mtu asifanye kazi na watu wakubwa? Kwa nini huyo mtu asipate nafasi hiyo? Mimi mwenyewe nakwambia ndo kuteleza. Unajua kuteleza? Yaani ukisikia mtu akateleza, kuteleza ndo kama hivyo. Unafanya mziki unaweza kutoa makosa elimu. Unafanya mziki unakosa masponsa wakubwa kwa sababu wale watu wanakuja wanakuwa wana vitu. Unajua mtu mkubwa anapokusikiliza wewe, yeye mwenyewe anakuwa na kitu juu. From nowhere hawezi kukusikiliza tu. Wewe unapofanya yeye anakusikiliza. Vitu kama hivyo vinakuwa haviwezekani. Kwa hiyo D Voice kikubwa kwanza naweza nikasema Mungu awe naye. Yaani umaarufu wake usije ukaishia kama yule msanii wa Kisauzi yule jamaa yule ama ni Costa unapata yule. Yaani usije ukaishia pale. Yaani Mungu ampe uhai, Mungu amzidishie yule dogo. Na anasema wapo wanaongelea D Voice ana usafiri. D Voice anatembea kwa miguu. D Voice ndo msanii wa kwanza alojitolea kutembea kwa miguu bila kuogopa gari ana.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
D Voice alianza kuimba mwaka gani kwa kumbukumbu zako, na studio gani ambayo D Voice alikuwa anaimba kwa mara ya kwanza, na ilikuwa ni wapi, na unakumbuka moment hiyo akiwa anaanza kuimba?
Yani D Voice kwa sababu ni kijana wangu ambaye sinachongea simtongei. Yaani naongea kwa sababu namuelewa afu namjua. Na hata utakutana naye anasema namjua, atasema tu anamjua, mimi D Voice namjua yani. Yaani nikiangalia kabisa na upata mwaka hapa 2015 na 16 anafanya mziki wake ambapo kuto watu wote kumwamini.
Ni kweli kabisa.
Yaani wana mwana mtoto tu ambao wamsikilize. Sio huyo tu. Hiyo wakati huo wasanii wengi tu ambao leo hii nao wapo kwa mazingira fulani, lakini D Voice sio msanii underground wa hivyo kama unavyofikiria wewe ujue. D Voice ana mashairi she. She kuna watu wameimba na msanii mmoja tu hapo wamejitangaza, sio mchezo.
Anatunga sana, anatunga sana.
D Voice kasha perform na watu nyimbo moja watu karibia watatu. Watu wakubwa karibia watatu nyimbo moja. Lakini kuna mtu kaimba nyimbo moja na msanii mmoja, balaa zilionekana ndugu yangu. Kila sehemu gumzo hivi, lakini D Voice mtu mkimya tu. Yeye mkimya mkimya, kwa mtu kama huyo anamappreciate tu. Amefanya sawa, kafanya sawa, kafanya.
Ni kweli kabisa.
Kafanya sawa, kafanya. Mungu amjalie na huko alipo Mungu amzidishie, wanaomuelewa azidi kumuelewa.
Sawa. Hivi ilikuwaje kwanza Meja na D Voice kufanya ngoma yao ile?
Yaani ile ilikuwa surprise kwangu. Ilikuwa surprise kwangu kwa sababu D Voice hata alivyoniambia mimi niliona ananitania tu. Kwa sababu gani niliona ananitania?
Ile ngoma si kwa D Voice ile?
Ile ngoma ni ya D Voice ndio. D Voice ile ngoma ni ya kwake, ila kutokana yeye hataki ule ukubwa, kwa hiyo akajikuta anamilikiwa na mtu kwa sababu wewe ukubwa hautaki. Sasa ukubwa unaonekana vipi? Umeonekana pale kwenye kuperform. Kwa hiyo D Voice wakati ana perform na huku mtu ana perform, sasa wewe unaangalia unaona hapana, huyu hapa mkubwa.
Na ilikuwaje baada ya kuona ile kuachana shilingi ngapi? Unamwona mule Barnaba, unamwona mule platform, unaona wasanii wakubwa wakubwa katika ile nyimbo, na director amshuti pia ni director mkubwa kama Forex. Ilikuwaje na alikwambia ilikuwaje kwaje kukutana nao hawa watu?
Hiyo ndo surprise kabisa. Hiyo surprise kabisa vipi? Kwa sababu hicho kitu sijawahi kuwaza. Sijawahi kufikiria. Hizo ngazi kwanza alizokuja nazo pale ghafla tu. Kwa sababu ile ilikuwa ghafla bin ujue. Mtu kaja na ngazi zile anaimba na watu kama wale. Hivyo vitu hatukufikiria, tupo wengi. Labda mtu tu aamue kuongopa, aongope tu anavyojua yeye. Lakini mimi nikiangalia ile ilikuwa surprise, alitu surprise.
Ni kweli kabisa.
Alitu surprise.
Na mimi naamini ni kweli kabisa kwamba katu surprise kwamba ile kazi hamna mtu yote ambaye alotarajia kwamba itatoka kazi kama ile au D Voice ambaye anaweza kafanya kazi kama ile.